Umaskini hali. Umaskini hali ina maana kwamba muonekano wako wenyewe tu unaonekana kwamba hali yako ni ngumu. Umaskini hali huu ina maana wewe unapata tu ya kula tu, lakini hata ya kununua nguo nzuri uvae wewe huna. Huo unaitwa umaskini hali. Ina maana mtu tu akikuangalia hivi anaona kwamba jamani, huyu mtu hali yake ni ngumu. Hiyo ni umaskini hali. Lakini pia namba tatu, kuna umaskini wa kauli. Umaskini kauli huu ni kwamba maana yake unakuwa na uwezo wa kujihudumia wewe na familia yako tu, lakini jambo lolote linapotokea kwamba inawezekana kuna kikao cha familia, inawezekana kuna kikao cha jambo lolote katika kanisa, katika eneo ambalo unakaa, kuna jambo linatakiwa lichangiwe, mchango wowote, wewe unakuwa wakisema jamani, wenye michango hapa, inatakiwa michango ya kuchangia hili jambo, hili jambo linahitaji milioni 5. Wewe kwa sababu maisha yako ni magumu na yako duni sana, viwango vyako vya uchumi viko chini, wewe unaweza ukaahidi pale 5,000 au 10,000 wakati tunahitaji fedha ndefu. Kwa ina maana wakati mwingine unaweza ukanyamazishwa kwa sababu wewe ni maskini kauli. Kauli yako unasema kile ambacho uliko nacho kwa sababu uwezo wa kikubwa huna. Kwa hiyo hata kauli yako wakati mwingine utanyosha kidole katika kwamba nataka kuchangia, utanyamazishwa. Watasema tulia tulia kwanza, wewe utaahidi baadaye, kwa sababu kauli yako inaonekana kwamba utatoa kitu kibovu cha chini ambacho ile bajeti ambayo imepangwa hautaweza kufikia malengo. Kwa hiyo ndio unaitwa umaskini kauli. Katika hivi vipengele vyote, hizi aina zote za umaskini, hatutakiwi kuwa katika hizo. Na kama tuko katika hizo, inabidi tumuombe Mungu leo ili kwamba Mungu atutoe utukufu hadi utukufu, atutoe kwenye hiyo umaskini wa kwanza wa kukosa kipato, lakini pia atutoe katika umaskini hali, atuvishe. Haleluya, atuvishe kwa utukufu wake, tuvae na sisi tupendeze kwa utukufu wa Mungu. Lakini pia atutoe katika umaskini huo, pia katika umaskini wa kauli, kwamba atuongeze vipato vyetu, aongeze mafanikio yetu, ili kwamba hata tukifika mahali kauli zetu ziwe zenye nguvu, kauli zetu ziwe zenye majibu, kauli zetu ziweze kuleta majibu katika jamii, ziweze kuleta majibu katika kanisa, ziweze kuleta majibu katika taifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio mpango wa Mungu, kanisa la Mungu, tuzalilishwe na umaskini, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakasema kuna jambo tunalishughulikia, jamani, tuwaambie ndugu, lakini wakasema ha, yule Geoffrey wa kule Mkuranga, yule hamna haja ya kumwambia, hamna kitu pale. Ina maana inapoambiwa hamna kitu pale, ina maana na we unajiita kwamba umeokoka, ina maana ni kwamba unashusha viwango vyako vinashuka, ni kwamba jina lipo lakini hamna kitu, ina maana hauna mchango wowote katika ile familia. Lakini Mungu makusudi yake ya kwamba tutoke huko ili kwamba tuinue utukufu hadi utukufu.